Wakati CCM ikimchagua Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wake wa urais Zanzibar, siku yake ilianza akionekana mtulivu, huku mara kwa mara akiwa bize na simu kwa kuandika ama kusoma ujumbe mfupi na wakati mwingine kuzungumza na simu huku akiwa amejitenga. Wakati wote huo akiwa makao makuu ya CCM White House, alionekana kuwa mwenyewe huku wajumbe wa mkutano wa NEC nao wakiwasili, kila mmoja akiwa na shughuli zake. Muda mfupi baadaye mkutano ulianza ambapo wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho walimchagua Dr. Mwinyi kuwa mgombea wa urais Zanzibar kwa kura 129.
Hussein Mwinyi amepata kura 129 ambayo ni asilimia 78.65. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Kwa mujibu wa katiba ya CCM, ili uwe mshindi unapaswa kupata kura zisizopungua asilimia 50, lakini Mwinyi yeye alipata ushindi mnono zaidi wa asilimia 78.65.
Mimi nikuahidini kwamba nitakuwa tayari kufanya kazi na wote ndugu zangu walioko hapa tulioingia kwenye tano bora na tatu bora. Ahadi yangu kwenu ni kama mlivyosema nyinyi, tutakuwa pamoja tukatafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Zoezi hili halikuwa rahisi. Mimi katika maisha yangu nimefanya mitihani mingi, lakini mkubwa kuliko yote ulikuwa ni huu. Mkiniona nimepungua pungua ni kwa sababu hii. Lakini leo tumemaliza, namshukuru Mwenyezi Mungu, huku nikijua kwamba kazi iliyokuwa mbele ni kubwa zaidi, lakini nafarijika kwamba sio yangu peke yangu, yetu sote. Asanteni sana.
Ushindi huo ndio uliofuta dhana ya mgombea wa visiwa hivyo kuamuliwa na bara, kwani wajumbe wote wa NEC ni 167 na waliopiga kura walikuwa 166 wakiwemo 68 kutoka Zanzibar. Hivyo washindani wa Mwinyi jumla ya kura zao zote ni 35 ambazo zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wajumbe kutoka Zanzibar walimchagua Mwinyi.
Haya, asanteni sana.
Maamuzi mengi yaliyofanywa leo yatahitimishwa na mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na wanachama zaidi ya 2400. Mkutano huo ambao pia utamuidhinisha Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea urais wa CCM kwa awamu ya pili utafanyika katika ukumbi wa Kikwete jijini Dodoma. Mtazamaji wa Mtanzania Digital, kama unavyoona, haya ndio maandalizi ya mwisho ya ukumbi wa